Ni jambo kubwa ambalo tumekuja kulifanya na washukuru, nimeona limefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sisi Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania ni wasimamizi wa tasnia ya mbolea. Sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba nyinyi wakulima mnapata mbolea bora katika uzalishaji. Na ndio maana tunasema, tuna msemo wetu tunasema mbolea bora kwa wakulima wote. Turudie tena, mbolea bora wakulima wote. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kuhakikisha kwamba nyinyi mnapata mbolea bora. Muhimu sana tukapima afya ya udongo ili tujue kiasi gani cha virutubisho ambavyo vinahitajika katika mashamba yetu na tujue namna virutubisho gani tunaweza kuvitumia kwa aina ya zao. Nimesikia tukiongelea zao la parachichi. Sisi kama Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania tumehakikisha tunasajili mbolea mbalimbali ambazo zinasaidia katika kilimo cha parachichi. Tumesikia wenzetu wa ETG wakitaja mbolea zao, lakini kuna mbolea za kampuni ya Intercom tumejisajili na mbolea za kampuni na mbolea za Hakika. Kwa hiyo wakulima wetu wa parachichi wana mbolea mbalimbali ambazo wanaweza kuzitumia katika kilimo cha parachichi. Tumepata elimu kidogo kuhusu chokaa kilimo. Mwaka msimu wa
Kwa sababu lengo kubwa la wizara ni kuongeza tija na uzalishaji wa mazao ya kilimo. Kwa hiyo tunasisitiza wakulima wetu waweze kupata na kutumia pembejeo bora. Pembejeo bora ndio msingi wa uzalishaji, zikiwemo mbegu, mbolea na viuatilifu. Vile vile zana bora za kilimo. Wizara ya Kilimo imepanga kuanzisha kituo cha zana za kilimo nchi nzima, ambao wakulima watakuwa wanapata matrekta, zana za kupandia, ambazo hizo zana wakulima watasaidika kulima kwa bei nafuu.
Tunaishukuru serikali imeleta vitendea kazi vya upimaji wa afya ya udongo. Kwa mkulima anaweza akajua kabisa atumie kiwango gani cha mbolea fulani ili aweze kupata tija ya aina.
Naitwa Cheska Alberto Ngewe, ni mkulima toka kijiji cha Lunguya, kata Mtwango, Njombe DC, mkoa wa Njombe, ni Mtanzania pia. Lakini pia ni mkulima mazao tofauti tofauti, mkulima wa parachichi, mkulima wa mahindi, mkulima wa viazi na mboga mboga kwa ujumla, kwa maana horticulture. Labda niseme kitu kimoja. Nishukuru wizara kwa hatua ambayo inaifanya sasa kwa ajili ya mafunzo ya matumizi ya mbolea na upimaji udongo. Sasa tukubali hilo pia. Ndio maana kuta sasa kuna kazi ya wakulima kutoka kwenye mazoea ambayo tulizoea kuitamka DAP au CKN au CSA, tutaje kile ambacho kipimo kimesema kwamba kwa shamba lako hii lina tindikali kiasi hiki, linafaa mbolea hii hapa. Kwa sasa kwa kasi ya wizara tunaamini wakulima wanaenda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa maana ya kilimo. Na kwa lugha nyepesi ya kawaida niseme mali shambani, silaha mbolea.
Kwanza nipende kuipongeza serikali kwa kutupa ruzuku kutoka kununua mbolea 140,000 mpaka sasa tunazipata bei ya mbolea ya bei kubwa ni 75,000. Na mbolea kwetu sisi wakulima ni muhimu sana kwa sababu bila kutumia mbolea tunakosa mavuno yetu. Na tuishukuru sana serikali kwa sapota hiyo, kwa sababu virutubisho vingi hususan viazi vinahitaji mbolea nyingi na ni vya muda mfupi, siku 90 tumesha vivuna. Na mbolea misimu yote iliyopita serikali ilifanikiwa, tulipata mbolea za ruzuku tena kwa wakati. Kulingana na umuhimu wa mbolea kuzitumia mashambani, tunapata mazao mengi na faida kubwa. Mali shambani, mbolea silaha.